Kuwapongeza sana wasaidizi wangu kwa kazi nzuri walioifanya. Na hata kama Mheshimiwa Rais alikuwa na mpango wa kumtengua yoyote kati yetu, hilo pepo likaishie huko huko, isifike huko. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa, tuliahidi kwamba lazima kituo hiki kifunguliwe haraka, na ni kweli kazi mlioifanya ni nzuri, na Mheshimiwa Rais alishakabidhi zile fedha. Mmeonesha utu uzima kwamba hizo fedha hamjazila, lakini kikubwa zaidi pia na halmashauri mmeongeza fedha nzuri na nyingi kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo. Kwa hiyo pia hongereni kubwa sana ndugu zanguni wana Isongole. Lakini jambo jingine la muhimu ni kuhusiana na vifaa tiba. Vifaa tiba hivi nimekwisha mwambia mkurugenzi na mkuu wa wilaya na DAS waniandikie mchanganuo wote wa hivyo vifaa, alafu tupeleke kwa wadau, naamini watatupatia hivyo vifaa muda sio mrefu. Kwa hiyo wakitusaidia vitaendelea tena kutumika kwa ajili ya kusaidia kuboresha huduma za afya kwenye kata yetu ya Isongole. Lakini zaidi pia niwashukuru sana, nimeambiwa hapa uchaguzi mlishamaliza, mmepita bila kupingwa. Lakini wapo wachache ambao mnaweza mkasema kwa nini tupite bila kupingwa? Sasa wewe kituo cha afya hiki unaanza tena uchaguzi kwa kufanya nini tena? Serikali oye! Lakini zaidi leo nitumie nafasi hii kuwahamasisha kwenda kujitokeza kupiga kura tarehe 24. Mkapige kura. Nimeambiwa kwamba kuna wenzetu wengine wameleta migomo, wamejitoa. Na hiyo kauli imetolewa na mtu anaishi Kilimanjaro. Anawaamulia watu wa Mbeya, anawasemea watu wa Isongole. Hiyo ni haki jamani?
Hapana.
Isongole ni ya wana Isongole. Na huyo mtu anayeishi huko na yeye ni wa huko huko, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo mjitokeze tarehe 24. Uchaguzi wa serikali za mitaa una maana kubwa sana. Ukitaka kutambuliwa, wamekuambia nenda kalete fomu yako kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa. Maana yake wewe ambaye kupiga kura kumchagua kiongozi, itabidi tukuondoe kwa sababu hauna sifa hata kupeleka fomu kwa huyo mtu, kwa sababu haukushiriki hata kumchagua. Lakini kuna watu wengine wanasema wameonewa. Ndugu zangu, hawajaonewa. Kuna sehemu zingine hawakuchukua fomu, hawakuwa na wagombea. Sasa kama hakuna wagombea, alafu nasema umeonewa, umeonewa kitu gani? Mwingine anaandika amezaliwa mwaka 19,700 badala ya kuandika mwaka 1970. Jamani, huyu mtu atapita huyu? Mwingine anaandika kwa mfano fomu moja niliiona tu kwa umbali, chama cha ACT Wazalendo. Jamani, CCM kirefu chake ni nini?
Chama cha Mapinduzi.
Naomba mrudie tena, CCM kirefu chake ni nini?
Chama cha Mapinduzi.
ACT kirefu chake ni nini? Semeni hapa, ni kirefu chake ni nini? Wewe unaleta maneno ya Kiingereza kwa mtu wa Isongole atakuelewa? Serikali hii inaonea watu, hii inaonea watu, hii serikali jamani. Kuna haja kweli ya kuingia kwenye malumbano ya uchaguzi kama mambo yanaonekana kwa namna hii? Nafikiri ni kupita tu. Tena naombea Mungu hata mwaka 2020 hao waliogoma hao juu huko wakagome na kwenye ubunge. Wakigoma kwenye ubunge tunapeta tena. Wale ni wahuni na ni waongo, kwa sababu haiwezekani wagomee kwa kuwa wao hawachaguliwi. Wanagoma kwa sababu wanaochaguliwa ni wenye viti wa serikali za vijiji. Wakagome kwenye ubunge tuone kama wao hawatagombea. Nasubiri nione kama mwakani watagoma. Ni kwa sababu ya matumbo yao kwanza. Ndio maana wanasema nyinyi wengine pia mgome. Uchaguzi ni haki kwa kila mmoja. Uchaguzi ni alama na ishara ya demokrasia. Mtu anaposimama anasema msipige kura, msijiandikishe, tujitoe, ni kwa sababu yeye ni mbunge tayari. Kama kweli na uchungu angejitoa kwenye ubunge kwanza yeye, halafu ndipo awaambie hapa msipige kura. Anasema mjitoe nyinyi wakati bado ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Angejiuzuru kile cheo kwanza, ajiuzuru ubunge kwanza, alafu aseme nina uchungu na Watanzania, msiende kugombea.
Wanakaa wanaboboja maneno ya ovyo ovyo. Wangekuja hapa Mbeya wazungumzie hapa, wangeona kivumbi chake. Wangekuja kuzungumzia hapa ndio wangeona mambo yake. Bahati nzuri wamezungumzia kwenye TV. Sasa unaweza ukapiga TV ukawa umeionea tu TV.